Hapa Ilala kuweza kuangalia uendelezaji wa mradi wa kuweka njia ardhini ya umeme kutokea hapa Ilala kwenda Kurasini. Mimi nafahamu kwenye maeneo haya wananchi wamekuwa wana changamoto ya kulalamika kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo pamoja na hali ambayo tunapitia sasa hivi, tunaboresha miradi hii ili kuhakikisha tutakapotengamaa wananchi wanapata umeme wa uhakika. Tunaboresha pia kituo chetu cha kupooza umeme cha pale Mbagala kukiongezea uwezo ili wananchi wa maeneo haya waweze kupata umeme wa uhakika. Lakini nafahamu kwa wakazi wa maeneo haya kuna laini za umeme ambazo zinasumbua sana, zimekuwa zikikatika katika sana kwa umeme Mbagala, Kurasini, Kigamboni. Nataka niwahakikishie wananchi wa maeneo haya, serikali tunafanya kila tunaloliweza kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo haya. Nataka niwaelekeze TANESCO, hususan idara yetu ya distribution, wahakikishe wakandarasi ambao tumewapa mikataba ya kusupply vifaa kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye laini za umeme ambazo zinapeleka umeme kwa wananchi, zile laini ambazo zinasumbua, wahakikishe wanatilia mkazo mikataba hiyo ili vifaa vipatikane kwa wakati. Hawa supplier wengine ambao wako kwa muda mrefu wanasumbua na hawachukulii hatua, tutaanza pamoja na wao. Ni lazima wananchi hawa wapate umeme wa uhakika. Au masupplier ambao wana uzembe na hatuwachukulii hatua, tutaanza na anayehusika. Kwa hiyo niwaagize idara ya distribution kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana na kufanya kazi bila kupepesa macho, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anaweza kuvumilia kukaa bila umeme kwa nyakati kama hizi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.